Kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Jina langu ni Hamida Abubakar. Viongozi wa kidini nchini Kenya wametoa wito kwa wanasiasa wanaotofautiana kutafuta amani kufuatia maandamano ya siku moja yaliyosababisha kanisa na majengo yaliyo karibu na msikiti kushambuliwa jijini Nairobi. Hapo jana Jumatatu, maandamano yaliyoitishwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga yalisababisha makabiliano makali kati ya waandamanaji na polisi. Shamba la rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta lililengwa na waporaji. Asha Juma na taarifa hii.
Wakizungumza katika mtaa wa Kibera jijini Nairobi baada ya kuzuka kwa ghasia, wawakilishi wa dini ya Kikristo, Kihindi na Kiislamu walikuwa na ujumbe kwa wanasiasa wa Kenya. Wamemtaka Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kufanya mazungumzo ya amani na kuwataka wanasiasa wote wa Kenya kuweka nchi mbele. Inafahamika wazi kuwa chanzo kikuu cha machafuko hayo ni uhasama mkubwa kati ya Rais William Ruto na Bwana Raila Odinga pamoja na Rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Katika miongo miwili iliyopita, uhusiano kati yao umebadilika sana, kwani miungano mingi imeundwa na kusambaratika.
Watu 39 wamefariki kufuatia moto mkubwa uliozuka katika kituo cha wahamiaji kaskazini mwa Mexico kwenye mpaka wa Marekani. Moto huo ulitokea usiku wa kuamkia leo katika taasisi ya kitaifa ya uhamiaji ambayo iko karibu na daraja la kimataifa la Stanton linalounganisha jiji la Mexico la Ciudad Juarez na El Paso huko Texas, Marekani. Video zilizosambazwa mitandaoni zilionyesha miili ya watu ikiwa imelazwa chini baada ya kuvutwa nje ya jengo hilo. Wengi wanaodhaniwa kuwa wahamiaji waliokamatwa jijini humo siku moja kabla ya tukio samani. Wengi wanadhaniwa kuwa wahamiaji waliokamatwa jijini humo siku moja kabla ya tukio na kuzuiliwa katika vyumba vilivyofungwa. Baadhi ya ripoti zinaonyesha wahamiaji walichoma magodoro kama njia ya kulalamika. Uchunguzi umeidhinishwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa Mexico. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema serikali yake itafanya kikao na makundi tofauti yenye silaha ili kumaliza hali ya ukosefu wa usalama inayozidi kuwa mbaya nchini humo. David Wafula na maelezo.
Abiy Ahmed alikuwa akizungumza bungeni ambapo baadhi ya wabunge walitoa wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa kiwango cha ghasia. Waziri mkuu huyo amesema juhudi kadhaa zimefanywa kulifikia kundi la Oromo Liberation Front au OLA, kundi la waasi ambalo limekuwa likifanya mashambulizi ya mara kwa mara katika eneo la Oromia. Amesema makubaliano ya amani kati ya serikali yake na wapiganaji kutoka eneo la Tigray ni hatua nzuri, lakini anasema kuna mengi yanayohitaji kufanywa ili kufikia amani kamili kaskazini mwa Ethiopia.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Umati mkubwa wa watu umekusanyika mjini Paris na miji mingine ya Ufaransa kwa siku ya 10 ya migomo na maandamano dhidi ya mageuzi ya pensheni ya serikali. Idadi kubwa ya polisi wametumwa katika miji tofauti kwa matumaini ya kuzuia kurudiwa kwa ghasia ambazo zilishuhudiwa Alhamisi iliyopita. Katika maandamano ya mjini Clermont-Ferrand, Philippe Martinez, katibu mkuu wa chama cha muungano wa wafanyikazi, alimtaka Rais Emmanuel Macron kuleta upatanishi ili kuondoa mkwamo kwa suala hilo.
Compte tenu de la mobilisation qui ne faiblit pas, comme on l'a décidé en
Kwa kuzingatia uhamasishaji ambao haudhoofishi, kama vile tulivyoamua katika kikao cha muungano, tulipendekeza kwa mara nyingine tena kwa serikali na hasa kwa rais kusimamisha mradi wake wa kuteua mpatanishi. Migogoro yoyote ya kijamii katika makampuni, kunapokuwa na mzozo unaodumu, tunajaribu kutafuta suluhu kuhusu masuala ambayo ni muhimu zaidi.
Sur des sujets qui sont plus que jamais d'actualité, la pénibilité, le travail.
Vyama vya upinzani nchini Israel vinajiandaa kuingia katika mazungumzo na muungano wa mrengo wa kulia kuhusu mpango wa serikali ya marekebisho ya idara ya mahakama baada ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu kutangaza kusitishwa kupitishwa kwa mswada huo. Rais wa taifa hilo Isaac Herzog amezitaka pande zote mbili kuteua makundi ya upatanishi yatakayoongoza vikao vitakavyofanyika nyumbani kwake. Viongozi wa upinzani Yair Lapid na Benny Gantz wamesema wawakilishi wao wako tayari kufanya mazungumzo hayo. Kufuatia ghasia za wiki kadhaa, maandamano ya hapa na pale yanaendelea dhidi ya mageuzi hayo yaliyopangwa ya idara ya mahakama. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakar kutoka studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya pia yanasikika kupitia Abood FM Morogoro, Radio 5 Arusha, Nyota FM Bungoma na Radio Muungano huko Beni. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com au kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Roncliffe Odit, mwenzangu ni Skola Kisanga.
Naam, shukrani sana Roncliffe Odit na karibu msikilizaji, na moja kwa moja tunaanzia nchini Kenya ambapo viongozi wa dini wamewataka wanasiasa mahasimu kuweka kando tofauti zao na kutafuta amani. Hii ni siku moja baada ya ghasia kukumba maeneo kadhaa nchini Kenya na kumalizia kwa kanisa na msikiti kushambuliwa jijini Nairobi. Wawakilishi wa dini za Kikristo, Kihindu na Kiislamu walikuwa wakizungumza katika makazi yasiyo rasmi ya huko Kibera ambapo waandamanaji wa upinzani walipambana na polisi siku ya Jumatatu. Viongozi wa kidini wamemtaka Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga kufanya mazungumzo yao ya amani. Odinga ambaye anapinga matokeo ya uchaguzi wa mwaka uliopita ameitisha maandamano ya kwa mara mbili kwa wiki kulalamikia kupanda kwa gharama za maisha. Richard Kagoe ametembelea mtaa wa Kibera na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Niko hapa katika kanisa la PCEA katika eneo la Kibra jijini Nairobi. Nimesimama hapa nikiangalia kwamba kanisa madirisha yake yamevunjika, nikiangalia zile chuma za dirisha ni kama zimekunjika kwa sababu kutokana na ile moto iliyokuwa ikiteketea hapo jana jioni. Naona kuna waumini wamefika hapa na pengine hata wengine tu ni watu wametoka katika mtaa huu wasimama hapa kando ya barabara. Kuna wengine hata ni Waislamu nikiangalia hata pia wamekuja ili kuweza kupatia tu wale marafiki zao pole, wakisema kwamba pia wao wamehuzunika kuangalia ni nini ilifanyika hapa. Kando ya kanisa hii kuna msikiti. Ukiangalia eneo la Kibra, watu wanaishi kutoka jamii mbalimbali na waumini kutoka dini tofauti, na wamekuwa wakiishi kando katika miaka mingi sana. Kando ya kanisa hapa kuna msikiti wa Kibra. Hapa msikiti wa Kibra kuna pengine zile madrasa. Nikiangalia pale kando yangu, kando hapo ya barabara kuna madrasa iliyoweza kuathirika na ile moto iliyotokea mwendo wa Jumatatu usiku. Na hapo kando yake kuna watu wanaofanya biashara ndogo ndogo, kuna vibanda zilikuwa zimetengezwa hapa. Nikiangalia kwamba naona kuna mabati imekunjana hapa, imechomeka, mbao iliyochomeka. Na wacha nizungumze na baadhi wanaofanya biashara hapa, waniambie ni nini iliyotokea na pengine ni nini wanafanya kwa sasa.
Nimeathirika pakubwa sana. Shop yangu mimi ilikuwa hapa. Tulikuwa nauza ma t-shirt hapa, hapo nyuma tulikuwa nauza ma baby blankets, so vitu zote zimechomekea ndani. Apart from vitu kuchomekea ndani, pia tulikuwa tumefanya renovation kidogo. Hii place ilikuwa inaonekana initially ilikuwa ni magunia tu ndio zilikuwa hapa, so tuliinvest tukaweka mabati, tukanunua mabati, tukaweka roof, ikakuwa hapo ikinyesha haingii ndani. But sasa venye ilikuja ikaporwa na ikachomwa, wakaiba milango, so venye unaona tu sasa tumebaki hivyo, ni jivu, majivu ndo tumebaki nayo. So najaribu kuokoa chenye tunaweza, but at the moment tuko tu venye tuko hivi, hakuna kitu yoyote kibiashara.
Hofu yenye tuko nayo tujui hata kama ni hii maandamano sasa imesemekana ni Monday na Thursday, na tujui what next ita happen. Kama hii Monday ilifanyika hivi, tujui Thursday nini ita happen. Hii maandamano sioni venye inatusaidia. Sisi wananchi wa chini, si ndo tunaumia. Juu utapata kuna wenye wana incite watu wakuja fanya maandamano na kuna venye watawasaidia, si ndio bado tutaumia, si watu wananchi wa chini.
Hii kanisa ni shule pia na hii msikiti pia ina madarasa. Sasa watoto wetu waende shule, itakuwa namna gani ikiwa tunafanya maandamano Monday na Thursday? Itakuwa namna gani tena? Ai, tunahofia hata security ya watoto wetu hamna tena. Sasa sijui itakuwa namna gani, sijui hao viongozi wakae chini ama wafanye nini, lakini tunataka uwiano na umoja na tukuwe na amani.
Kando ya msikiti kuna vibanda zilizoteketezwa na moto jana usiku. Naona kwamba ni kama watu wanakaa wanabiashara wale walikuwa wakimiliki hizo vibanda, sasa wako katika shughuli ya kuzitengeneza tena. Kuna zile mabati ziliweza kuchomeka na kuna mbao na wanazitengeneza kwa sasa. Viongozi wa dini wameweza kushtumu tukio la jana usiku, na hata pia wale wanaotetea haki za kibinadamu wameweza kuongeza sauti yao.
Tungetaka kuwauliza viongozi wetu walio serikalini na walio kwa upinzani, sasa wanaona madhara ambayo yametupata, na tuliwaambia kitambo haya mambo mshauriane, kwa sababu Waswahili wanasema mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwamo. Sasa sisi hatujahusika, Waislamu hawakuhusika, Wakristo hatujahusika, lakini sasa mnaona hasara imetupata, imepata Waislamu, imepata Wakristo. Kwa hivyo viongozi wetu wa kisiasa tungesihi, tafadhali kubali kushauriana. Mnaweza kushauriana hata bila kusalimiana. Hata bila kusalimiana, mkikutana mshauriane, sisi tupate amani, hatuna lingine tunalotaka.
Kwa sababu vita hivi vya kisiasa mnaona ile hasara ambayo vimetusababishia, na kuna changamoto nyingi nyingi za Kenya, lakini zote sasa zimewekwa kando. Sasa tunaongea siasa, lakini kuna changamoto za matibabu, za masomo, za gharama ya maisha, lakini hizo ni kama sasa tumeziweka kando. Kwa hivyo tungeomba viongozi wetu wa kidini, wa kisiasa watulete pamoja.
Kwa sasa bado kuna hofu miongoni wa wakazi wa Kibra wakisema kwamba wanahofia sana, wajui kwamba vile mambo itakavyokuwa katika siku zijazo. Richard Kagoe, BBC, Kibra, Nairobi.
Wakati hayo yakiarifiwa, kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga amelaani shambulizi dhidi ya mali ya rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta. Wavamizi jana walivamia shamba la rais mstaafu Kenyatta la Northlands na kuiba mamia ya mifugo. Mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi amemhoji Raila Odinga ambaye ameanza kwa kuzungumzia uvamizi huo.
Yale ambayo yamefanyika katika taifa letu kuanzia wiki jana mpaka wiki huu, maneno ya kusikitisha sana. Maana yake sasa ndani ya wiki mbili sasa tumepoteza maisha tatu, yote kupitia kwa risasi ya polisi. Maneno ya kusikitisha kwa sababu sisi kama wanachama wa Azimio la Umoja Kenya Moja tufuata sheria. Tulisema tuko na changamoto katika taifa letu, na changamoto tunataka tuyatatue. Moja yao ni gharama ya maisha katika taifa letu imepanda sana. Pili ni mambo ya uchaguzi. Bwana Ruto alipata kura milioni 5,900,000 na mimi nilipata kura milioni 8,100,000. Kwa hiyo nilimshinda Bwana Ruto na kura milioni 2,200,000. Lakini tumesema tunataka hiyo nyungu ifunguliwe hiyo saba. Ikiwa kama ni ukweli ya kwamba Bwana Ruto alishinda, hatutakuwa na shida yoyote.
Lakini kuna wale ambao watasema kwamba mahakama tayari ilifutilia mbali ushahidi wenu na kumtaja William Ruto kuwa ndiye rais na kwamba wewe ulishindwa, na kwamba mwaka 2007 wakati ambapo mahakama ilikubaliana na wewe ulikubalia matokeo hayo. Kwa hivyo kuna wale ambao wanasema sasa kidogo unajaribu tu kukubali matokeo ambayo unafurahia, kisha mara hii unataka tu kupindua serikali kinyume na sheria.
Hiyo sio kweli. 2017 tulikuwa na ushahidi na mahakama ikaangalia na ikafutilia mbali. Mara hii tulikuwa na ushahidi zaidi, hata tofauti na ile ya saba mbele ya hiyo mahakama. Lakini pili, tulijaribu sana kusihi mahakama itukubalie sisi tukague saba ili tujue ukweli iko wapi. Mahakama kupitia kwa wale wafanyikazi wao walitukataza.
Katiba inakupa haki ya kuandamana, lakini maandamano yanafaa kuwa ya haki. Tumeona watu wakibiwa kimabavu, tumeona waandishi wa habari wakivamiwa, tumeona waandamanaji wengine wakibeba mawe wakiwarusha polisi, na hao wanadai kwamba ni wafuasi wako. Je, unawajibika kutokana na machafuko ambayo yameshuhudiwa?
Kwanza sisi kama wanaazimio tulikuwa tumepeleka barua kwa polisi kwa shauri ya kwamba sisi tutafanya maandamano ya kiamani. Tukaandika kwa Inspector General, mkurugenzi wa polisi ya kitaifa. Leo alfajiri katuma polisi katika vitongoji kule ambao wananchi wanakoishi. Hata wale ambao walikuwa hawataki kwenda kwa maandamano, walikuwa wanataka kwenda kazini, hawakuweza kwenda kazini, walizuiliwa. Sasa wananchi wakaanza kujitokeza na kupambana na polisi wakitaka kutoka.
Kuna wale ambao wanasema tafrani hii inafaa ishe, maisha ya watu yanazidi kupotea, mali ya watu inazidi kuchomeka. Kikomo ni kipi? Kuna nafasi ya Raila Odinga na Rais William Ruto kuketi pamoja na kupata suluhisho?
Tumesema tuko na masharti. Sharti ya kwanza, Bwana Ruto kukubali kuketi chini na sisi tuongee juu ya mambo ya hali ya maisha ya wananchi wa Kenya. Pili ni mambo ya haki ya uchaguzi. Manake sisi tumepata thibitisho sasa kwamba Bwana Ruto hakushinda uchaguzi. Lingine ni kuunda upya kwa tume ya uchaguzi.
Matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu ni pamoja na viongozi wa dini nchini Kenya wamewataka wanasiasa mahasimu kuweka kando tofauti zao ili kuweza kutafuta amani. Na Paul Rusesabagina ambaye aliigiza kama shujaa katika filamu ya Hollywood ya Hotel Rwanda amewasili Qatar baada ya kuachiliwa kutoka jela nchini Rwanda. Hii ni BBC.
Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa na Miron Cliff Odit, mwenzangu ni Skola Kisanga. Umati mkubwa wa watu umekusanyika mjini Paris na miji mingine ya Ufaransa kwa siku ya 10 ya migomo na maandamano dhidi ya mageuzi ya sera ya malipo ya uzeeni. Idadi kubwa ya polisi wametumwa kwa matumaini ya kuzuia kurudiwa kwa ghasia ambazo zilizuka mwishoni mwa maandamano Alhamisi iliyopita. Leonard Mubali na taarifa hiyo kwa kina.
Ni sauti za waandamanaji katika miji kadhaa nchini Ufaransa wakiimba kwa hoihoi, nderemo na vifijo kupinga mapendekezo ya sheria. Mkuu wa shirikisho kubwa la vyama vya wafanyakazi la CFDT nchini Ufaransa, Laurent Berger, amemtaka Rais Macron kusimamisha sheria ya mageuzi ya pensheni. Wafanyakazi wa reli waligoma na walikuwa katika maandamano huko Gare de Lyon mjini Paris, huku wakiimba wimbo wa kauli mbiu na nyimbo za kuunga mkono hoja hiyo. Umati mkubwa wa watu unakusanyika mjini Paris na miji mingine ya Ufaransa kwa siku ya 10 ya migomo na maandamano dhidi ya mageuzi ya pensheni ya serikali. Idadi kubwa ya polisi wamepelekwa katika maeneo hayo, lengo kuzuia kurudiwa kwa ghasia ambazo zilizuka mwishoni mwa maandamano hayo siku ya Alhamis wiki iliyopita. Katika maandamano katika jiji la Clermont-Ferrand, Philippe Martinez, katibu mkuu wa chama cha shirikisho la wafanyakazi cha CGT, amemtaka Rais Macron kuleta wapatanishi ili kumaliza mzozo huo.
Ah non, mais le problème, c'est toujours le même depuis 2 mois, enfin plus même maintenant, c'est un gouvernement et surtout un président de la République maintenant qui est, me semble-t-il, assez isolé, qui
Tatizo limekuwa ni hilo hilo kwa miezi miwili au hata zaidi sasa. Ni serikali au angalau rais ambaye kwa mtazamo wangu anaonekana ametengwa kabisa, ambaye anaamua kwa mamilioni ya watu kwamba wanapaswa kufanya kazi miaka miwili zaidi.
décide à la place de millions de personnes qui doivent travailler 2 ans de plus. Et quand on discute avec ceux qui bossent, je discutais avec un pompier ce matin sur un piquet de grève qui me dit mais tu m'imagines à 64 ans en haut de l'échelle pour sauver des vies.
Na wakati tunazungumza na wale wanaofanya kazi, nilikuwa nikizungumza na zimamoto asubuhi ya leo, wameniambia, lakini unaweza kuniwazia nikiwa na umri wa miaka 64 ili kuokoa maisha, wakati sipo katika hali nzuri ya kufanya kazi yangu ipasavyo.
Si je ne suis pas en condition de bien faire mon boulot, eh ben c'est des vies qui sont en jeu. Si je ne suis pas en condition de bien faire mon boulot, eh ben c'est des vies qui sont en jeu.
Maisha yanakuwa hatarini.
Bwana Martinez pia amemwelezea Bwana Macron kuwa hana mawasiliano na ushirikiano katika wazo la kutaka kuongeza umri wa kustaafu.
Compte tenu de la mobilisation qui ne faiblit pas, comme on l'a décidé en intersyndical, on a proposé une nouvelle fois au gouvernement et surtout au président de la République de suspendre son projet et de nommer une médiation.
Kwa kuzingatia uhamasishaji huo wa maandamano ambao haujapoa bado, kwa vile tulivyoamua katika kikao cha muungano, tulipendekeza kwa mara nyingine tena kwa serikali na hasa kwa rais kusimamisha mradi wake na kuteua mpatanishi, kama ilivyo katika mzozo wowote wa kijamii katika kampuni.
Comme dans tout conflit social dans les entreprises, quand il y a un conflit qui dure, eh bien, on essaie de trouver une solution sur des sujets qui sont plus que jamais d'actualité, la pénibilité, le travail.
Kunapokuwa na mzozo unaodumu, tunajaribu kutafuta suluhisho juu ya mada ambayo ni ya muhimu zaidi kuliko hapo awali.
Serikali inasema idadi kubwa ya polisi itatumwa kote Ufaransa kukabiliana na kile kinachoelezwa kama hatari kubwa kwa utulivu wa umma. Maandamano siku ya Alhamisi wiki iliyopita yalimalizika kwa makubaliano makali kati ya polisi na waandamanaji.